Nehemiah 8:10.
Nehemia 8:10.
How many have the joy of the Lord in their
Wangapi wana furaha ya Bwana ndani ya mioyo yao?
Amen. I love the joy of the Lord.
Amen. Mimi napenda furaha ya Bwana.
He is the one that always brings me joy.
Yeye ndiye ambaye analeta furaha kwangu kila wakati.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
So I'm going to just pray, and then I'm going to give a little word, and then I might ask somebody to come up as well.
Basi nitaomba, halafu nitaleta neno dogo, halafu huenda nikaita mtu aje.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Okay, so let us tuombe. Father God, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
We thank you for this day.
Asante kwa siku ya leo.
We thank you for every breath that comes from you.
Asante kwa kila pumzi toka kwako.
And we invite you, come help yourself.
Tunakualika, njoo nisaidie.
Father, Son, Holy Spirit,
Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, chukua hatima Bwana na nafasi, fungua masikio yetu, mioyo yetu na pia akili zetu
have your way, Yahweh. Open our ears and our hearts and our minds to all you have for us today.
kwa kile ambacho umetayarisha kwa ajili yetu, kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
So I didn't get to see how many were here when I was here before.
Hapo sababu wangapi walikuwa hapa akiwa hapa ule wakati alipokuja kuhubiri? Ni wangapi?
Okay, there is a few.
Hapa wao
So I am Tara Esther, and I come from California.
anaitwa Tara Esther, anatoka pale California,
And I love where I live
anapenda kule anakoishi pale California, na pia anapenda Kenya,
in California, and I love Kenya. And I have a house in Narok.
na ana nyumba pale Narok.
So I live here and I live in America.
Kwa hivyo anaishi hapa, pia anaishi Marekani.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
So I have a prayer house called Lighthouse,
Ana nyumba ya maombi hapo inaitwa Lighthouse pale Narok.
and it's a prayer house in Ridgecrest, California,
Pia kuna nyumba ya maombi ambayo iko kule pia California,
where we pray and we worship the Lord.
ambapo kule huwa wanaomba na kuabudu Mungu.
How many love to pray and worship God?
Wangapi wanapenda kuomba na kuabudu Mungu?
Amen.
Amina.
I love that when we enter into His presence,
Anapenda wakati mwingine katika uwepo wake kila kitu hubadilika.
everything changes. Amen.
Amina.
Do you agree with that?
Je, unakubali?
You could be having a really bad day,
Unaweza kuwa na siku mbaya sana,
but when you choose to enter the presence of God,
ila ukiingia katika uwepo wa Bwana kila kitu hubadilika.
everything changes. Amen?
Amina.
And that is why God called me to open a prayer house.
Ndiposa Mungu alimtuma ili kwamba afungue nyumba ya maombi.
So we have a prayer house also called Lighthouse in Narok, Kenya.
Pia tuna nyumba ya maombi ambayo inaitwa nyumba Lighthouse ambayo iko pale Narok.
And we also have a primary school called Lighthouse Touch of Love School in Narok, Kenya,
Pia tuna shule ya msingi ambayo iko pale pia inaitwa Lighthouse School ambayo iko pale Narok,
with about 240 children.
ambayo iko na watoto 240 hivi.
And oh, how I love the little children.
Na anapenda watoto wadogo.
Amen?
Amina.
How many love the little children?
Ni wangapi wanapenda watoto wadogo hapa?
And to be honest, God says, let the children lead the way.
Na hakika Mungu anasema wachie watoto wadogo wapate kuongoza.
Amen?
Amina.
He wants the children to lead our path.
Anataka watoto wadogo ya kwamba wapate kuongoza hiyo njia.
And I'm forever grateful for the children.
Na wanafurahikia wakati wote kwa sababu ya watoto.
Do for the least of these,
Maandiko yanasema kile ukifanya kwa ajili ya hao wadogo umenifanyia mimi.
you've done unto me. Amen?
Amina.
So my good friend Dixon,
Kwa hivyo rafiki yangu hapa Dixon,
I'm so grateful for you.
nafurahikia kwa ajili yako.
Back in November, December,
Novemba ama Disemba,
do you remember what month you came to Narok?
ilikuwa Novemba, Disemba.
Yeah.
Disemba.
Back in December, I had a need.
Pale Disemba alikuwa ana uhitaji.
And I needed someone to fill in the gap to come to Lighthouse Kenya.
Alihitaji mtu ambaye ataziba pengo pale Lighthouse pale Kenya.
And my good friend, my brother in Christ,
Rafiki yangu, ndugu yangu katika Kristo,
said, my dear Taudada, what can I do to help you?
akasema, dadangu mpendwa, naweza fanya kitu gani kwako?
And I was So grateful that he offered to help me.
Na alifurahia sana kwa sababu huyu mpendwa alijitoa kwamba atumike.
Amen.
Amina.
How many of us need help?
Ni wangapi wanahitaji msaada hapa?
I need all the help that I can get
Anahitaji kila msaada anaotaka kutoka kwa Baba na kwa kutoka kila mmoja wetu hapa.
from my Father and from each of you. So I was so grateful for Dixon,
Kwa hivyo alifurahia kwa ajili ya Dickson.
your amazing apostle,
Wewe ni mtume wa ajabu, mchungaji, pia rafiki.
pastor, friend. He is a good man of God.
Huyo ni mtu mwema wa Mungu.
Amen.
Amina.
How many love this man?
Ni wangapi wanampenda huyu?
I love this man.
Nampenda sana, ni rafiki mzuri sana.
He is a good friend. And so he came to Narok, Kenya,
Kwa hivyo alikuja pale Narok, Kenya,
and he filled the gap for Lighthouse.
na akajaza ile pengo kwa ajili ya Lighthouse pale.
And the Bible says, whatever you've done for the least of these,
Na maandiko yanasema kwa kile umekifanya kwa wale watoto wale wadogo, umefanya kwa ajili yangu.
you've done unto me. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
So thank you, my friend, for coming.
Nashukuru sana.
Thank you for the invitation today
Na pia asante kwa mwaliko leo,
to come and love your people,
kukuja ili kwamba awapende hawa watu hapa ambao nyote ni wa yeye.
which are all his people. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Okay.
Haya, amina.
Okay, I'm going to read a little bit out of Philippians, Galatians, and Jude.
Tusoma tu maandiko kidogo wa Filipi, wa Galatia, alafu pia na Yuda.
The Bible says in Philippians 2,
Biblia anasema hivi katika Wafilipi mlango wa pili
verse 1,
mstari ule wa kwanza.
look at how much encouragement you have found in your relationship with the Anointed One.
Angalia jinsi ambavyo umetiwa moyo katika Kristo ambaye ametiwa mafuta.
You are filled to overflowing with his comforting love.
Ukiwapo ushirika wote wa Roho, samahani, yakiwapo matulizo yote ya mapenzi,
You have experienced a deepening friendship with Holy Spirit and have his tender affection and mercy.
ukiwapo ushirika wote wa Roho, ikiwapo huruma yoyote na rehema.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
How many here today feel the affection and the tenderness and the mercy of our Yahweh?
Ni wangapi hapa wanahisi ule utulizo, faraja, mapenzi ya Mungu?
Amen.
Amina.
It is his tenderness and his love and mercy
Ni faraja yake na mapenzi yake na rehema zake
that has brought me here today.
ambazo zimemleta hapa leo,
And that is why I get to come to Kenya,
na ndiposa huwa anakuja hapa Kenya
because of my relationship with Jehovah Jireh.
kwa sababu ya uhusiano wake na Yehova Jireh.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Father, the Son, the Holy Spirit, they are my favorite friends.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni marafiki zake.
If it wasn't for them, I would not be standing here.
Kama hangekuwa wao, hangekuwa amesimama hapa leo.
Not only here in Kenya,
Si hapa tu Kenya,
but I know I would not even be alive today if it wasn't for him.
ila anajua kama si angekuwa Mungu hangekuwa hai leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
My life was not always easy. Si rahisi, ni Mungu tu.
Maisha yake hayakuwa jinsi yalivyo kama mmesikia, si rahisi, ni Mungu tu.
Amen?
Amina.
Anybody else? Si rahisi, ni Mungu tu?
Mwingine tunaelewa si rahisi, ni Mungu tu.
Would you agree that we are all here by the grace of God?
Tunakubaliana sote kwamba tuko hapa kwa rehema za Mungu.
Only His grace is what allows us to sit in that chair,
Ni neema yake tu ambayo imekufanyia unakaa mahali umekaa leo, kusoma hapa juu ya madhabahu,
to stand on this altar, to have feet to come to church.
kwamba tuna miguu ya kuweza kuingia kanisani.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
It is His breath that breathes breath into me.
Ni pumzi yake ambayo imetia pumzi ndani yangu,
And I am forever grateful.
na inafurahikia wakati wote, milele na milele.
Milele ni milele. Amen.
Amina.
The verse 2 says,
Mstari ule wa pili unasema,
I am asking you, my friends,
ninawauliza ni rafiki zangu,
how many here feel that God the Father, the Son, and the Holy Spirit is truly your friend?
ni wangapi hapa wanahisi kweli kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kweli ni rafiki yako?
Amen?
Amina.
He is my friend.
Rafiki yangu,
He is my best friend.
ni rafiki yangu ni bora, tena ni baba.
And he is my Father. And when we become friends of the Father,
Wakati wote tukiwa marafiki wa Baba,
he calls us to do many things.
anatuita tufanye mambo makuu mengi sana,
And it is my honor to serve him.
na kwamba mimi nasikia amani kumtumikia yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
I love to serve my Father,
Ninapenda kumtumikia baba yangu, rafiki yangu,
my friend, and I love to serve you.
na pia napenda kuwatumikia ninyi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says, when we are joined together in perfect unity with one heart, one passion, and united in love.
Biblia inasema tukiwa na nia moja, tukiwa pesa moja na tukiwa roho moja, ya kwamba tukiwa tuna wazama moja, tukiwa katika upendo mmoja.
The Bible says we are to walk together with harmonious purpose that you will fill my heart with unbounded joy.
Maandiko yanasema kwamba tutembee kwa nia moja, pesa moja na roho moja, tukiwaza mmoja.
Amen?
Amina.
Dixon, let me have your heart.
Yeah.
So the verse says that we are to walk in unity
Biblia inasema kwamba tutembee katika umoja na furaha.
with joy. Amen?
Amina.
So that means that Dixon and I should walk wherever he calls us to walk
Inasema ya kwamba ina maana mimi pamoja na Tara tutembee pale Bwana anatuita tuende, tukiwa na umoja na tukiwa na furaha.
with unity and with joy. Amen?
Amina.
So if we are walking with God, we should be walking like this, together in unity
Ikiwa tutembea na Mungu, tutembee namna hii, yani tukiwa pamoja na umoja na furaha.
and joy. Amen?
Amina.
Because when we do that, it brings the Father joy.
Kwa sababu tukifanya hivyo inaleta furaha ya Mungu.
Amen?
Amina.
And who wants to bring the one that created you joy?
Ni nani anataka amlete yule ambaye analeta amani na furaha ndani yako?
I desire to bring him joy
Namba. Natamani ya kwamba nilete hiyo furaha yake,
because he is the only one that continuously fills my heart with joy.
kwa sababu yeye ndiye ambaye anajaza moyo wangu wakati wote na furaha.
Amen?
Amina.
He is the one that gives me breath to speak with you today.
Yeye ndiye ambaye anapatia pumzi ya kunena nanyi leo.
So as he gives us this breath,
Kwa hivyo anapotupatia pumzi hii,
we should give him our breath back to him.
sisi nasi tumpatie pumzi yetu kwake.
Amen?
Amina.
So as he gives us joy, we are to give him joy.
Anapotupatia furaha, tumpatie furaha.
Amen.
Amina.
And as he refreshes our heart,
Na wakati wote ambapo anahuisha mioyo yetu.
do you come on Sunday to church and your heart is refreshed?
Je, unakuja kanisani kila wakati alafu unasema moyo wako unahuishwa?
Yeah?
Ndio.
Do you come? Why do you come to church?
Kwa nini unakuja kanisani?
Do you come to church to have your heart refreshed?
Je, unakuja kanisani ili moyo wako uhuishwe?
And do you feel like as he refreshes our heart,
Na ukija unasikia Bwana anahuisha moyo wako, basi pia tuhuishe moyo wake.
we should refresh his heart? Amen?
Amina.
And I want to challenge you to something.
Nataka niwapatie changamoto kwa kitu.
When you go home today, I want you to ask God the Father,
Unapoenda nyumbani leo, nataka muulize Baba Mungu,
is my life bringing you joy?
je, maisha yangu yanaleta furaha kwako?
Am I walking in unity with my brothers and sisters in Christ?
Je, natembea kwa umoja na ndugu zangu na dada zangu katika Kristo?
Am I refreshing your heart
Je, nahuisha moyo wako Mungu kama vile uhuisha moyo wangu?
as you refresh mine? Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
The Bible goes on to say,
Alafu Biblia inaendelea kusema haya, mstari ule wa 3,
verse 3, be free from pride-filled opinions.
ya kwamba msitende neno lolote kwa kushindana,
That means we should not have our own opinion.
ya kwamba tusiwe na mipango yetu au mawazo yetu,
We are to free our mind from our own thoughts and our own opinions.
tusafishe akili zetu kutokana na zile nia zetu tu za kawaida,
It says, for they will only harm your cherished unity.
maana itaumiza umoja wenu.
So we have to ask God, give us his mind
Basi muulize Mungu Atupatie akili yake, atupatie akili yake,
Give us his thoughts and free our mind from our own thoughts and our own opinions.
halafu akili zetu tuzisafishe na yale mawazo ya kwetu.
And then the Bible says, be authentic in humility
Alafu nasema hivi ya kwamba tunyenyekee, tuwe na unyenyekevu kwa ukweli,
and put others first and view others as more important than yourselves.
na kwamba tuhesabu kila ama mwenziwe kuwa bora kuliko wewe.
Amen.
Amina.
When we come to know God the Father,
Tunapomjua Mungu Baba,
he should become number one in our life.
cha kwanza ni awe nambari ya kwanza katika maisha yetu.
Amen.
Amina.
And then others should be number one, number two in our life.
Halafu wengine wawe katika nambari ya pili katika maisha yetu.
The Bible says that we are to be walking in humility
Maandiko yanasema tutembee kwa umoja
and to serve one another.
na tutumikiane.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
And I want you to ask yourself,
Jiulize,
are you serving God to the best of your ability?
unamtumikia Mungu kwa nguvu zako zote?
And then are you serving one another?
Na je, unatumikia wengine pia?
Because that is why we are here.
Ndio basi tuko hapa tumtumikie Mungu, pia tutumikie wengine, tumpende Mungu, pia tupende wengine.
To serve God, to serve others, to love God, and to love others. Amen?
Amina.
We cannot do that unless we know the love of God.
Hatuwezi kutekeleza haya basi pale tunapojua upendo wa Mungu.
This last year,
Mwaka huu ulipoisha, mwaka ulioisha zamani,
God was really speaking to me.
Mungu alikuwa akinena naye.
The Bible says, be still and know that I am God.
Maandiko yanasema ya kwamba tulia na ujue kwamba mimi ndimi Mungu.
And God was asking me,
Na Mungu alikuwa anamuuliza, mwanangu, mwanangu,
my daughter, my son, do you know me
je, unanijua kama vile ninavyokujua?
like I know you? He has been inviting me,
Alikuwa wakati wote ananikaribisha
as he invites all of you,
kama vile ambavyo anatukaribisha sote kumjua yeye kama vile anavyotujua.
to know him like he knows you. Amen?
Amina.
It's like this mother here.
Ni kama huyu mama hapa.
Are you the mama to this baby?
Je, wewe mama kwa mtoto?
Oh, no. So this mother is holding this baby,
Kwa mama anabeba mtoto huyu,
and she is loving this baby.
alafu anampenda mtoto.
Amen?
Amina.
And this is how God looks,
Na hivi ndivyo Mungu alikuwa anaonekana kama ametubeba sote, anakubeba hivi na anakupenda hivi
holding each one of you. He is holding you, and he is loving you every moment of our life.
kila majira ya maisha yetu.
And he wants us to know him
Anataka tujue kama vile tunamjua,
like he knows us. And he wants us to love him like he loves us.
anataka tumpende kama vile anatupenda.
Amen?
Amina.
That's what he calls for all of us.
Ndiposa anatuita sote.
This is a beautiful picture
Hii basi ndio picha vile bora hivi, kama vile upendo wa Mungu na kwamba Mungu anatujua.
of God's love and God knowing us. Amen?
Amina.
Psalm 139.
Zaburi 139.
I highly encourage you to go home today if you have a Bible
Ninakuomba leo kama una Biblia ukasome na upajue Zaburi 139.
and read and know Psalm 139, because that is how he feels about us.
Maana hivyo ndivyo ambavyo yeye anahisi kwa ajili yetu.
Amen?
Amina.
And when we know how he feels about us
Na wakati unajua namna ambavyo anahisi juu yetu
and how he cares about us,
na namna ambavyo anatutunza ama kutuneemesha,
we are able to go and care for each and every other.
lakini nataka nijue ni wangapi
How many want to know him
wanataka wamjue kama vile anavyokujua wewe.
like he knows you? Because as you know him
Maana kadri unavyomjua
and know the love that he has for you,
na ukijua ile pendo alilonalo kwako,
you will begin to care and love everyone you see
utaanza kupenda kila mmoja unayemwona na ule upendo wake.
with his love. Amen?
Amina.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to ask a question.
Na tena nataka niulize swali.
Is there anyone in here
Je, pana yeyote mahali hapa
who is not a born-again Christian yet?
ambaye hajaokoka?
And it's okay.
Na ni sawa,
Is just waiting for us to come.
Mungu anakusubiri, anakusubiria wewe ufike.
So is there anyone that does not have Jesus as their Savior?
Je, kuna yeyote ambaye hajampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake? Kwa ishara tu ya mkono.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So you're all born again.
Nyote mliokoka.
Again, as we know God
Tena kama tunavyomjua Mungu
and the love He has,
na ule upendo alionao,
we are able to serve Him
basi tutaweza kumtumikia
and serve all the people around us.
tena, tutumikie kila mtu ambaye tuko naye.
In Galatians,
Kitabu kile cha Wagalatia, Biblia inasema
the Bible says, Galatians 6 and verse 10.
Wagalatia 6 mstari ule wa 10, tuanze mstari ule wa 9.
Let's start in verse 9. And the reason I asked if everyone here was a born-again believer,
Sababu ile nimeuliza kama kila mtu hapa ameokoka,
this scripture applies to each and every one of us
haya maandiko basi ni ya kwa ajili yetu sote,
because we profess to know the King of Kings.
kwa sababu sisi tunatangaza ya kwamba tunamjua huyo mfalme wa wafalme.
Amen.
Amina.
The Bible says, don't allow yourselves to be weary or disheartened in planting good seeds, for the season of reaping the wonderful harvest you've planted is coming.
Biblia inasema sasa, nikifasiri hii translation yake inasema ya kwamba tusichoke kupanda mbegu nzuri, kwa maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia mioyo.
Amen.
Amina.
Do you know that your harvest is coming?
Je, unajua kwamba mavuno yako yanakuja?
It is coming.
Inakuja.
I'm telling you, the promised land is coming.
Na kuambia ya kwamba nchi ya ahadi inakuja.
So do not become weary in doing good that God has called you to do.
Basi usichoke kutenda mema.
And then verse 10
Halafu mstari wa 10 unasema hivi.
tells us, commands us to do this.
Halafu inatuambia hivi, inatuamrisha tufanye hivi.
The Bible says, take advantage of every opportunity to be a blessing to others.
Inasema kwa kadri tunapopata nafasi tuwatendee watu mema au tuwe baraka kwa watu.
Amen?
Amen.
How many want to be a blessing to others?
Ni wangapi wanataka kuwa baraka kwa watu wengine?
Praise God.
Bwana asifiwe.
He blesses us so that we can bless others.
Anatubariki ili tubariki wengine.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
It's not to just keep all the blessings for myself.
Usichukue baraka kwa zako tu, upeane baraka kwa wengine.
It's to give his blessings. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
The end of verse 10, I love what this verse says.
Alafu vile tena kwa pale mwisho, ili napenda sana vile inasema kimaandiko
So we are to take advantage of every opportunity to be a blessing,
ya kwamba kwa kila nafasi tupatayo tufanye mema.
especially to our brothers and sisters in Christ.
Inasema hasa kwa wale jamaa ya waaminio.
Amen.
Amina.
So that means that we are to be a greater blessing
Kwa hiyo ina maana ya kwamba tunastahili kuwa baraka tosha
to all that you see here today.
kwa kila ambaye unaona hapa leo, kila mmoja.
We should go home today asking God, how can I be a blessing in a greater way to Dixon?
Twendeni nyumbani leo umuulize Mungu, je, nitakuwa baraka namna gani kwa huyu mpendwa Dickson?
How can I be a greater blessing to Stephen?
Nitakuwa baraka namna gani kwa Steven?
How can I be a greater blessing to McDonald?
Nitakuwa baraka namna gani kwa McDonald?
God, show me how I can be a greater blessing to Claudia and Raymond.
Bwana, nionyeshe namna za kuwa kwa baraka kwa Claudia na Remo.
Amen.
Amina.
So today, I want you to go home and ask God, show me how I am to bless the brothers and the sisters and the family of God that you have surrounded me with.
Kwa hivyo leo nataka ule nyumbani, uliza Mungu, nionyeshe namna ambayo naweza kuwa baraka kwa wale ndugu na dada ambao wamezunguka waaminio.
Amen.
Amina.
Are you ready to go home with that challenge today?
Je, uko tayari kuwa na changamoto hiyo leo? Amina.
I'm telling you, if you go home asking God,
Nakwambia ukienda nyumbani muulize Mungu, atakuonyesha na
He will show you and give you things And it shall be done for you.
Ombeni mtakalo litafanya kwenu.
Do you believe what the Bible says?
Je, unaamini kile ambacho maandiko yanasema?
We must believe what the Bible says in the fullness.
Ina lazima ya kwamba tuliamini neno lake la Mungu kwa ukamilifu.
Amen?
Amina.
From the beginning to the end.
Toka mwanzo hadi mwisho.
We don't get to just pick what scripture we want to abide by
Usiende ukachukua tu maandiko yale ambayo wanataka tuyatii tu,
and what scriptures we just want to leave aside.
halafu wengine waliacha.
If we walk in his ways,
Ikiwa tutatembea katika njia zake,
everything will come to you.
kila kitu kitakuja kwako.
Do you believe that promise today?
Je, unaamini hivyo?
It will come.
Itakuja.
I'm telling you, when I have continued to surrender my life,
Nakwambia, wakati wote ambao ameendelea kuachilia maisha yake,
I surrender everything I have to the Father.
achilia kila kitu kwa Baba.
Si rahisi ni Mungu tu.
Si rahisi.
It's not always easy to surrender,
Si rahisi kuachilia,
but when I do, there are many blessings that come.
lakini alipofanya baraka nyingi zimenikujia.
And I don't do it for those blessings to come.
Na sifanyi hivyo kwa sababu zile baraka zije,
I do it because he is worthy,
ninafanya hivyo kwa sababu anastahili,
because he is faithful,
kwa sababu ni mwaminifu,
and we should honor because he chose us.
na lazima tumheshimu, kwa sababu yeye alituchagua sisi.
He first chose us
Alituchagua yeye mwanzo kumpenda yeye, kumheshimu yeye na kumtukuza yeye.
to love him, to honor him, and to glorify his name. Amen?
Amina.
And as we come to know the one that knows us,
Na wakati wote tunapokuja kumtambua yeye ambaye anatujua sisi,
all things are added unto us.
basi kila kitu kinaongezwa kwetu sisi.
Amen.
Amina.
In the book of Jude,
Kitabu kile cha Yuda,
Jude is only one chapter long.
Yuda ni kitabu tu kimoja peke yake,
And I have written this book on my heart.
na ameandika kitabu hiki ndani ya moyo wake.
After I came to know Jesus,
Wakati alipokuja kutambua Yesu,
he forever changed my life.
alibadili maisha yangu,
And I love to love him,
na napenda kumpenda
and I love to love you,
na napenda kuwapenda,
because that is what he called us to do.
kwa sababu hicho ndio alituitia kutekeleza.
And so I ask him to show me
Na nikamuuliza anionyeshe
how I am to walk the gospel out in action.
na ile ambapo naweza tembea hii injili katika matendo yangu.
I can say that I love you, but if I don't show you that I love you,
Naweza kuambia nawapenda, lakini kama sitawaonyesha kwamba nawapenda, basi haina maana.
it doesn't do any good. Amen?
Amina.
Love is an action.
Kupenda kunadhihirishwa.
Do you agree?
Je, tukubaliana?
So we must do what the Bible tells us
Basi tufanye kile ambacho maandiko yanatuambia,
to walk out his love in action.
ya kwamba tutembee katika ule upendo wake katika dhahiri.
Everywhere we go, we might be the only Bible
Mahali popote tunapoenenda, huenda tukawa sisi ndio Biblia ambapo mwingine anasoma na kuona.
that someone else sees. Do you understand
Je, uelewa hayo?
that? Some people may never have a Bible in their life.
Huenda mwingine wakosa kuwa na Biblia katika maisha yao, huenda wakawa hata kujua hili katika mikono yao,
They may never know this in their hand. But I can be a walking,
lakini mimi naweza kuwa Injili ya tembea, nikaongea, ni Biblia ninawapenda,
talking, loving Bible to show God's love to everyone I know.
nionyeshe upendo wa Mungu kwa kila mmoja.
Amen?
Amina.
And it's his command that we go and spread the good news.
Na yeye anaamrisha hivyo ya kwamba tuenende na tuweze kueneza habari.
That is a commission from God.
Basi hiyo ndio ujumbe tumepewa mimi na wewe tutekeleze.
And because everybody in here says they know God,
Na kwa sababu kila mtu hapa amesema anamjua Mungu, basi ni jukumu letu
it is our duty, our obligation to him,
ama ni amri kutoka kwake tuenende na tueneze hii Injili.
to go and spread the good news. Amen?
Amina.
In the book of Jude, one chapter, verse 22 and 23.
Yuda, hiyo ni kitabu kimoja, mlango moja. Tukisoma mstari wa 22 na 23.
Verse 22 says,
Mstari wa 22 unasema hivi:
keep being compassionate
wahurumieni, kuwa mtu wa huruma
to those that have doubts.
kwa walio na shaka.
So when you come to the people that don't know God,
Kwa hivyo watu ambao hawajui Mungu, basi kuwa na huruma kwao, kuwa na
we are to be merciful and compassionate
Moto ili kwamba waokoke.
So we are called to come across our friends that are not believers yet.
Kwa hivyo tumeitwa ya kwamba tuhurumie wale ambao hawajaokoka na tuwanyakue, tuwapende na tuwe na huruma, tuwe na rehema na pia tuwe na huruma kwao, tuwaonyeshe njia.
To love them, be merciful, and compassionate, to show them the way. Amen?
Amina.
How many of you are ready to do that?
Ni wangapi wako tayari kufanya hivyo?
Amen?
Amina.
If we all did these things,
Ikiwa tutafanya haya,
Tezo would look like a different place.
Tezo itageuka
Truly.
kweli.
If every day we wake up and we say, God, show me who you want me to speak to today.
Kama kila siku tunaamka na tunasema, Mungu nionyeshe yule ambaye unataka nilete kwako, yule ambaye atakanilisha nionyeshe
Give me eyes to see those that are waiting to know your love.
wale ambao wanangojea kujua upendo wako.
And lead me
Ni Bwana niongoze na uniwezeshe ili niwaonyeshe kwangu,
and strengthen me to show them to me so that we can lead them to you.
ili ya kwamba tuongoze kwako.
Amen.
Amina.
And I must tell you this.
Ila lazima niwaambie,
When you are walking in Tezo or Kilifi or Matsangoni, any place that you live, if you were walking and I was to walk in the room,
ukitembea hapa Tezo ama labda Kilifi ama Matsangoni, mahali popote pale unaishi, ikiwa tembea na nilikuwa natembea katika chumba
pole pole.
pole pole,
If I was to
na hasira namna ile,
would you want to come talk to me?
unataka kuongea nini kweli?
Would you want to be my friend?
Unataka kuwa rafiki yangu? Umefura tu hivi.
Habari yako?
Wewe, habari yako?
Oh, how is your day?
Habari yako wewe?
Would you want to be my friend?
Anaishi bwana anapatia tu kidogo yako. Wewe.
Would you want to say hello to me?
Je, unataka kuwa kusema halo kwangu?
Yeah?
Eh?
Yeah.
Ah?
Hello.
Halo. Yanatabasamu namna hiyo.
Habari yako?
Habari yako?
Naje.
Mambo namna gani bwana?
Rada.
Rada iko vipi?
Safi, safi.
Safi sana.
Amina.
Amina.
You might want to be my friend.
Unataka uwe rafiki yangu?
Amen.
Amina.
So you have to wear the joy of the Lord
Beba furaha ya Mungu na upendo wa Mungu na rehema,
and the love of God and the mercy. And then they will want to know you
halafu watataka kujua
because of who lives inside.
kwa sababu yule anaishi ndani yako.
Amen.
Amina.
In the places that I go, I usually have a smile on my face.
Mahali ambapo anaenda wakati anabeba tabasamu,
And I walk into a room like God sent me.
anaingia katika chumba kama vile Mungu alivyomtuma mwanzo.
I want you to be challenged to walk in your house, to walk in your place of work, to walk down the street like God sent you there
Nataka leo upate changamoto hii, utembee katika nyumba yako, tembea pale kwa kazi yako, tembea kule mjini tu ama kwingine, kama vile Mungu, kama ni Mungu ndiye alikutuma pale,
to release His love and His joy and His care and His compassion and His salvation.
uachilie upendo wake, uachilie furaha yake, na pia ile msaada, na pia rehema zake, na pia wokovu wake.
Amen.
Amina.
When I've come to Kenya, I have come to see that many people, and I love Jesus.
Alipokuja hapa Kenya, amekuja kujua anaitwa Tara Esther, anampenda Yesu.
That's all that I want people to know.
Nataka watu wajue hivyo.
I don't even want people to remember my name.
Sitaki hata watu wakumbuke jina langu.
I just want them to know that they have been with Jesus.
Nataka wakumbuke tu kwamba umekuwa na Yesu.
Amen.
Amina.
So as you leave church today,
Unapotoka kanisani leo,
I want you to ask Jesus, how can I release your love
nataka muulize Yesu, ninaweza kuachilia upendo wako na furaha yako
and your joy so that everyone I see has felt like they've been with you today?
ili kila tunayemwona ya kwamba ahisi kana kwamba umekuwa na wewe leo.
Amen?
Amina.
Because if our face is showing the joy of Jesus,
Maana ikiwa nyuso zetu zaonyesha furaha ya Kristo,
people will want to know him.
watu watataka kumjua.
Amen?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So I'm going to tell a little story.
Wacha nikupatie hadithi fupi tu.
Claudia, I want you to come.
Claudia, nataka uje.
Kuja tafadhali.
Kuja tafadhali.
I came to Kenya in October of 2021 for the first
21 ndipo ambapo nilikuja hapa kwa mara ya kwanza.
And I went to a school. Where was your school?
Chumani.
Na akaenda shuleni pale Chumani
And I met this young little girl.
na akamwona huyu msichana mdogo.
She was only this size.
Alikuwa kadude kadogo hivi.
She was little.
Alikuwa kadogo hivi.
And let me just show you what she did for me.
Wacha nionyeshe kile ambacho alikifanya.
I had this backpack,
Alikuwa na bagi hili
and I had this water bottle.
na alikuwa amebeba chupa ya maji.
And I was going to every classroom
Alikuwa anaenda kwa kila darasa
to sing and to share about Jesus.
aimbe, alafu ashiriki kuhusu Yesu.
And Claudia, show them what you did for me.
Claudia, hebu tuonyeshe jinsi ulivyokifanya. Ulifanya nini?
Do you remember?
Unakumbuka? Claudia akaja akachukua bagi lake namna ile, alafu akachukua chupa yake namna ile,
And she came and she took my bag.
akaja akachukua bagi lake na akachukua pia chupa ya maji,
And she took my water bottle. And she said, "Let me carry this for you."
akasema wacha nikusaidie nibebe.
And I said, "No, no, no, it's okay."
Akasema hapana, hapana, wacha tu
But she wanted to do it.
lakini akalazimisha ya kwamba
Because what you do for the least of these,
kwa sababu kile unakifanya kwa hawa wadogo umefanyia nini?
you've done unto me. Amen?
Amen.
So this little girl came and blessed my life.
Kwa msichana mdogo akaja akabariki maisha yake na mpaka milele atafurahikia.
And I'm forever grateful. And then when I left,
Alipoondoka
she says to me, she gives me a little piece of paper.
akaniambia hivi, akampatia karatasi kadogo hivi,
And as we held hands, she put that paper in my hand.
ameshikana mkono hivi, akamwekea kale karatasi katika mkono wake,
And she said, "Will you help me?"
akamwambia saidia.
And I was like, wow.
Akasema ah.
And I went back to my country.
Na akarudi kule Marekani.
McDonald, Raymond, will you bring the rest of your family?
McDonald, ni familia yote ya McDonald ningeomba waweze kufika hapa.
Your children?
Watoto, familia yote ya McDonald mnaweza kufika hapa.
Raymond, Precious.
Raymond, watoto wote, Precious, njoni hapa. Njoo tu hapa nyote. Mpige makofi. Mkuta huu mtoto mzuri hapa.
And she just simply helped me and asked me a question.
Akanisaidia tu kwa rahisi. Halafu akaniuliza swali.
That was 3 years ago.
Leo ni miaka 3 iliyopita.
And every time I come to this Tezo, you live in Tezo?
Chumani.
Chumani. Every time I come here, I call them.
Kila wakati akija huku huwa anawaita.
And they have become my family.
Na amekuwa familia yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm forever grateful for this family
Na anashukuru kila wakati kwa ajili ya familia hii.
because let the children lead the way.
Wacha watoto wadogo waongoze.
She came as a child, brave, to ask a Mzungu, and loved me and cared for me.
Alikuja kama mtoto mdogo akiwa na ujasiri, akauliza tu mzungu na akanipenda na pia akanishughulikia.
And I felt like I was loved by Jesus.
Na alihisi kana kwamba anapendwa na Yesu.
Amen?
Amina.
And because of that, I have met this precious family.
Na kwa sababu hiyo nikajua hii familia
And I am blessed to serve them
na nasikia kubarikiwa kuwatumikia
because she first served me.
kwa sababu yeye mwanzo alinitumikia.
Amen? Thank you.
Amina.
God bless you guys.
Asante sana Zaruba, pigeni makofi.
I invited them to come to this church today
Basi amewalika aweze kuja hapa kanisani leo
because I did not have time to go see them at home.
kwa sababu sikuwa na muda ya kuweza kuona pale nyumbani, lakini wakaja na mimi nawafurahia sana, nashukuru sana, nawapenda nawapenda sana.
But they came, and I'm forever grateful. Nawapenda sana, sana, sana. I remember the last time I went to see their family.
Anakumbuka wakati alipoenda na familia yao,
They don't have much.
hawakuwa
They have very humble background, don't have a lot.
na vitu vyovyote, ni mahali ambapo halichukui tu.
But the father, McDonald,
Ila baba McDonald
wanted to be sure that he gave something to me.
akawa anahitaji kwamba ampatie kitu huyu.
And it wasn't easy for me to accept that because I know they don't have much.
Haikuwa rahisi kukubali, maana alijua kwamba hawana hawa,
And he gave me a duck.
lakini akampatia bata,
And he says, "I want you to have this duck
akamwambia nataka uchukue hili bata
because of the love and the care you've shown me."
kwa sababu ya upendo ambao umenionyesha. Bwana Yesu asifiwe.
And that is the kind of love that our Father has for us.
Na huu ndio upendo ambao baba yetu ako nao